Mipango yetu katika kuona udhalilishaji unapungua ndani ya wilaya Micheweni ni kwamba kuweza kufuatilia kila pale ambapo tumewekeza, kwa maana ya kila tulipotoa elimu, kila baada ya muda basi tunakuwa kwa sababu sisi ni sehemu mojawapo ya kutoa taaluma na tumejikita katika wilaya ya Micheweni kuhakikisha tunapunguza hili janga la udhalilishaji. Kwa hiyo kila ambapo tumepita tukitoa elimu ndani ya mikutano ya jamii, hatutoishia kwamba baada ya siku tuliyotoa ndio imetoka. Tunarudia tena kuona siku ambayo tumetoa taaluma ile, basi tunarudi tena ili kuweza kuona kwamba kipi kimefanyiwa kazi, ni vipi majanga haya yamepungua ama la. Lakini tunashukuru kwa hatua za awali kwamba yale maeneo ambayo tuliopita wenyewe wameweza kukaa pamoja, wakaunda kanuni zao ndogo ndogo na zinaanza kufanywa kazi, na matukio haya sasa hivi Micheweni, na wewe mheshimiwa mwandishi nadhani si mgeni, unaona kuna utofauti pale awali na hivi sasa kuhusiana na matukio haya ya udhalilishaji. Tumeamua kujikita katika wanafunzi kwa sababu kwanza ni moja ya lengo la mradi wetu, kwa sababu waathirika wakuu wameonekana katika masuala ya udhalilishaji ni wanawake na watoto. Kwa hiyo wanafunzi ni sehemu mojawapo ya watoto. Kwa hiyo ndio maana tunawafikia wanafunzi. Lakini jambo kubwa linalotufanya tuwafikie wanafunzi, katika matukio yanayotokea inaonekana na wanafunzi wanaguswa sana na masuala haya ya udhalilishaji katika maeneo yao ya mashule na madrasa. Kwa hiyo tukaona tuwafikie hawa wanafunzi wa shule nao hao ili waweze kujilinda na masuala ya udhalilishaji ndani ya shule, lakini kwa wakati huo hao watoto hao hao ambao ni wanafunzi tuliokutana nao ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo wakitoka hapo shule, elimu hii wanaifikisha pia huko kwa jamii. Na sisi tunaamini kwamba ukimfundisha mtoto ndani ya umri ambao unastahiki, basi mafunzo yale huwa yanashika haraka. Ndio maana tumelenga pia kuwafundisha wanafunzi. Wito wangu kwa jamii, mimi nasema bado janga hili ni kubwa na elimu bado inahitajika. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake pale ambapo anapata fursa, basi aitumie vizuri ili janga hili tuweze kulishinda, kama ambavyo tumesema jina letu la huu mradi, tuende pamoja kupinga ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo tunaomba tushikane mikono kwa kila mmoja kwa nafasi yake, awe ni kiongozi wa serikali, awe ni kiongozi wa mtaa, awe ni shehe, awe ni kiongozi wa dini, ni mwalimu wa shule, ni mwalimu wa madrasa, ni wanafunzi, ni wanawake, tushikane pamoja ili kulishinda hili janga la udhalilishaji.
Sasa miongoni mwa kazi zetu ni kupita katika sehemu mbalimbali mashuleni kutoa elimu, kuwafahamisha watu mambo kama haya, ili lengo kwamba hawa vijana wetu wafikie malengo yao salama. Lakini pia mbali na utoaji wa elimu, pale tunakuwa tunatoa ushauri. Kuna wengine ambao wanakuja na kueleza kadhia, wanaona viashiria, ambacho hichi ndicho tunakipenda zaidi, kwamba waje watu pale kwa kuona viashiria, wasije watu pale baada ya kufanyiwa vitendo. Tunachopenda zaidi ni kwamba watu waje kwa kuona viashiria, ili tuweze kulizuia lile tatizo kabla ya kutokea. Na sote tunatakiwa kwamba malengo yetu makuu yawe haya, kwamba tuzuie lisitokee. Likitokezea kwa sababu hatuna, itakuwa hapana jinsi. Lakini si lengo letu kwamba tumekaa pale tunangoja litokee watu waje tufuatilie kesi. Kama kuna uwezekano, sisi kila siku tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba hizi kesi zisitokee, kwa sababu hatupendi udhalilishaji utokee. Kwa hivyo mtu anapoona kiashiria, pengine mfano ni mwalimu wako, hatusemi kwamba yanatokea kwa walimu, ni mifano. Miongoni mwa viashiria ni mtu wewe ambaye hastahiki, maana yake hana wajibu wa kukupa misaada, ukaona ghafla ameibuka leo 2000, kesho 3000. Hivi ni viashiria vya udhalilishaji. Kwa hivyo wewe unatakiwa kutafakari na lile kulieleza mapema, ama kukataa, au huwezi kwamba unaogopa lolote likaja likakutokezea, basi utoe taarifa ili yule ambaye kwamba anafanya viashiria vile Sisi tunakuwa tunamuita na tunamuonya.
Yote hayo ni kuepusha kwamba yeye asije akadhalilishwa, lakini pia asije akadhalilisha wengine. Nafahamika eh? Kwa hiyo na nyinyi vijana wa kiume pia, si wa kike tu wanaodhalilishwa, hata wa kiume pia wanadhalilishwa. Leo kama DC Mgeni angedhalilishwa, angalikuwa mwanamke jasiri eh? Kama Bi Salama angalikuwa mwanamke jasiri? Eti jamani, waziri wetu wa elimu ni nani? Bilela ndiye? Ndiye. Sasa Bilela kama angedhalilishwa leo angalikuwa waziri wa elimu? Kwa hiyo lengo hasa ni kuwafanya watoto wajielewe. Kuna mmoja ameuliza life skill ni nini? Nikaambiwa kujitambua pia ni sehemu ya life skill. Tuko pamoja? Ushajua kwamba mimi kuna mabadiliko ya kibiolojia sasa. Napaswa niweje? Lakini hata mtoto ambaye kwamba hajaonekana na hayo mabadiliko anapaswa pia ajitambue kwamba wapi ni marafiki na yapi ni makundi yangu mimi. Tuko pamoja eh? Lakini mtoto mdogo unafuatana na watu wakubwa, unafuatana na makundi ambayo kwa marafiki hawaeleweki, utadhalilishwa. Mwenyezi Mungu atulinde.
Kwa ujumla sote tumenufaika sana. Tumejifunza namna ya kuishi na watu, namna ya kujitambua na namna ya kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Nyamaza, nyamaza.
Na tutahakikisha kwamba tutafikisha ujumbe kwa wenzetu na sio kuwafanyia kazi pia.
Asante.
Kwa masuala ya vijana waloko skuli na waloko hako skuli, nyinyi kama ni walimu mko skuli, kuna wenzenu hako skuli. Mtoto wote mnamkuta ambaye kuwa kadhalilishwa, hamwezi mkaja nyinyi kadhalilishwa. Mnaona kwamba tabia yake ambayo kwa si mzuri, mwendo wake sio mzuri, kwa kweli lenu nyinyi kwanza ni taarifa, wala hamtodumbwa. Msiwe na hofu kwamba fulani fulani, mtakapotoa siri kama hile kwa sheha, kwa mzee, kwa nini, tunaomba kwa kweli hamtodumbwa. Na sisi kuna mratibu wetu wanawake na watoto kila shehia, huyo ndiye mlezi wetu. Ukinifika tu mimi msikimbilie polisi wala wapi, kwanza nampata huyo. Huyo ni mama yetu, ni mlezi wetu, na natakikana yote maskuli mumjue na mtafahamu au mnafahamu. Huyo ana taratibu zake, kama ni polisi ukifika, wao ndio wanachukuana mpaka kituo cha afya kwenda angaliwa. Vipi huyu kweli kaathirika au bado vipi? Taratibu zinaendelea kule hospitali. Sisi tu hatakwambia kwamba kaathiriwa au vipi, si kazi yetu hiyo. Lakini baadaye pale kuna sheria zitachukua mkondo wake kwamba vipi huyu atadumba au ni nani au ni nani, ndio pale nateremka siri. Pengine utakutia mtu aliyekuwa mlemzania sie, kuna mwingine huku bado yule mtoto kufika pahali kuhojiwa. Kwa hivyo tunalowaomba, kuficha siri sio tatizo la kuondoa tatizo, kuficha siri ni kuongeza tatizo.